Vipi shosti, uendi leo? Mida ndo hii.
Ndio nilikuwa nakusubiri wewe hapa nikamwa nifagie fagie.
Ah, chukua ndoo twende.
Sawa.
Shikamoo mama.
Marahaba dada, ujambo?
Sijambo.
Za nyumbani?
Nzuri.
Ajambo mama.
Ajambo, nimemwacha anajiandaa anaenda gengeni kupeleka biashara zake. Eh.
Haya, wahini.
Haya, sawa mama.
Haya.
Habari zenu mabinti.
Nzuri. Nzuri.
Samahani Kaundime, naweza kuongea na wewe kidogo?
Sawa.
Pole.
Asante.
Samahani, nahitaji kuongea na wewe baadaye kidogo.
Napeleka maji, nitarudia tena. Unaweza ukanisubiri kisimani?
Hakuna tatizo.
Haya. Kijana ananifuatilia sana yule, lakini mimi bado sijaamua kwa sasa.
Kwa nini hujaamua?
Na mambo yangu tu sijaweka sawa.
Unajua hapa kijijini wavulana ni wachache sana, na yule kijana anaonekana ni mstaarabu jamani. Shauri yako, watamuoa wenzio.
Itakuwa sio riziki, maana sijajiandaa kuolewa bado kwa sasa.
Chelewa chelewa utakuta mwana si wako.
Tena afadhali umewahi uchume mboga.
Mama nawe.
Acha uvivu.
Tungechuma tu toka muda.
Ah, bwana we. Haya, baadaye.
Haya sawa.
Niwajazie? Haya.
Kijana mstaarabu kweli.
Alafu ana roho nzuri sana, sio kama vijana wengine wa hapa kijijini wakorofi.
Kweli.
Wewe kesho hiyo mama hapa hapa. Hiyo kesho mama, mwanae mwanae, huyu na huyu, yule na yule. Ukikosa shemeji yangu utaniuzi kesho. Yaani kuna watu wa kukosa katika hiki kijiji hiki unachokiona wewe sio mama kukosa. Eh? Kwanza Kaundime mambo.
Poa mzima.
Ah, mimi mzima wa afya mama. Vipi kesho kutokea kwenye ngoma?
Tamaliza kazi zangu mapema ili nije.
Nisha kushangaa. Yaani kuna watu wa kukosa katika kijiji hicho hiyo mama. Yaani nikwambie tu kwa maana katika kijiji hiki chote unachokiona hichi. Mwanamke mrembo peke yako. Eh? Yaani mtoto muumbo na ukaumbika kweli. Yaani ni ukweli muumbika mtoto. Yaani kama ulishushwa Jumapili hivi. Haya mimi ngoja niende hivi kwanza.
Azizi, unaelekea wapi?
Eh. Ah, kwa kina Fanaka.
Naomba pitia kisimani, mwambie Petro sitaweza kufika mama, kuna kazi kanipa. Tutaonana kesho ngomani.
Ah, shemeji.
Toka hapo, nani shemeji yako?
Petro, umekuwa mlinzi wa kisima nini? Au umepewa kazi na mjumbe?
Huyu atakuwa na issue zake tu.
Hamna, mimi leo nipo hapa kwa ajili ya kuwasaidia tu.
Sawa.
Leteni niwasaidie tena. Ila nyinyi wavivu sana, mnakuja na vindoo vyenu vidogo vidogo hivi.
Huko nako mbali.
Ah, uvivu umewazidi nyinyi bwana. Baada mje na ndoo kubwa mnakuja na vindoo vyenu vidogo vidogo.
Asante. Yule kuna mtu atakuwa anamsubiri.
Nani yule kama sio Kaundime?
Ushaanza umbea.
Bwana, kwani siri wapenzi?
Warembo. Yaani kwenye hiki kijiji nyinyi warembo. Hakuna warembo kama nyinyi. Namuona kichuna mrefu. Warembo hamjambo?
Hatujambo.
Kesho kuna ngoma. Hapa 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 hapa. Vipi, umenionea Bwana Petro?
Tena alikuwa anakusubiri muda mrefu kweli kisimani.
Unaona, kumbe alikuwa anamsubiria Azizi. Umbea tu.
Choka.
Pole mama yangu.
Asante mwanangu. Ngoja nijipumzishe kwanza hapa.
Sawa, na mimi ndo naandaa.
Aya. Mungu wangu. Jamani. Najua inanipiga usoni.
Vipi Kaundime, mbona uchezi?
Kuna mtu namtafuta, simuoni.
Sema tukusaidie kutafuta kama Petro. Nimemwona kabeba begi akielekea huko njia ya mjini, kasema ameitwa na mjomba wake mara moja. Upo shoga yangu?
Jana sikufanikiwa kumkuta Petro pale kisimani. Nilitegemea nitamkuta, lakini sichangaa simuoni mahali hapa.
Nimeambiwa eti kaelekea mjini, mjomba wake kamuita mara moja.
Petro huyu. Sasa wewe unaenda wapi?
Naenda nyumbani, mama hajisikii vizuri, ndio nionane na Petro.
Hivi kweli Petro atakuwa ameenda mjini kweli? Hebu ngoja nikamcheki getini kwake, alafu nitakujulisha.
Sawa basi utaniambia.
Haya. Ni macho yangu au naota? Unajua mtu unaweza ukajikuta uko hapa, kumbe uko mbali kabisa, alafu hujui umefikaje fikaje. We Petro, si mama umeenda mjini wewe? Sasa umefikaje fikaje hapa?
Mimi. Hebu acha masiara yako bwana Azizi bwana. Wewe nani kakwambia?
Jana nilikuwa nyumbani kwa kina Kaundime, akaa ameniagiza nikufuate kisimani. Sasa wakati nafika pale kisimani, ndugu yangu, sikukuta. Nikaona bwana nina shughuli zangu zingine, si unajua. Sasa leo amekuja ngomani, lakini hakukaa sana, nikamwona anaondoka. Unajua ndugu yako ndipo nilipoamua kumfuata. Ndipo nilipoamua kumfuata. Nikamuuliza, kwa nini unaondoka? Alichoniambia alikuja kukuona wewe mara moja, ila akasema mama yake hajisikii vizuri, ndipo akaamua kuondoka zake. Ila kikubwa alichoniambia, kuna watu wamekuona unaelekea njia kwenda mjini. Ulichowaambia wale watu, mjomba wako akuita mara moja. Sasa sielewi umetafuta nini hapa? Hawezi mwi.
Unajua leo mimi sijatoka kabisa hapa nyumbani. Nilikuwa na kazi zangu tu nafanya. Sasa na kama unavyojua mimi sio mpenzi wa ngoma. Nitaenda huko kufanya nini?
Sasa sijui nitamuonaje.
Sasa mimi ngoja niende kwao mara moja.
Sasa katika siku ambazo umeongea maneno ya msingi, leo umeongea jambo la msingi sana. Rafiki yangu.
Ila sasa useme atakukuta wapi?
Wewe mwambie anisubiri pale pale kisimani. Mimi nakuja hapo sasa hivi yani.
Au ulikuwa na kidenti kingine?
Hebu acha masiala yako. Hebu nenda kwanza. Mimi nakwenda sasa hivi hapo naenda kumsubiri.
Haya.
Tena hapa hamna haja kufanya kitu chochote hapa. Mwai.
Weka undime.
Be mama.
Mbona maji yapo ndani?
Hapana mama, bafuni hamna maji. Nimeona nikachote ndoo moja kesho asubuhi nisipate tabu.
Haya.
Subiri anakuja. Uhakika? Fresh kabisa. Basi poa. Mimi namsubiri hapa. Hao wasichana wa kijiji hiki sijui hata wana matatizo gani. Mimi sikutoka kwenda sehemu yoyote leo hapa nyumbani. Nilikuwa na kazi zangu tu nafanya. Sasa sijui kwa nini wameamua kudanganya hivi.
Labda yule dada anakutaka. Manake haiwezekani adanganye uongo mkubwa kiasi hichi.
Sasa sikia, twende huko Kongomani tukamuulize vizuri. Sema sasa, sikiliza. Acha mimi nikusaidie maji, utangulie nayo, mimi tutakutana Ngomani.
Sawa.
Naomba tukae hapa tuongee.
Sawa.
Kaundime, toka nimefika kwenye kijiji hiki nimeona wewe ndio mwanamke wa ndoto zangu, na mimi lengo langu nahitaji tufunge ndoa ili nianzishe familia na mtu nimpendaye.
Petro, mimi nimekuelewa vizuri sana, lakini kuna masuala nashughulikia kabla sijaamua kuolewa. Kwa sasa naomba tufahamiane kwanza.
Ni masuala gani hayo Kaundime? Hebu naomba uniambie ukweli, au kuna mtu mwingine umeshamkubalia?
Hapana Petro, mimi mwenyewe natamani sana kuolewa na wewe, lakini
Lakini nini Kaundime? Kwani unataka kurarua moyo wangu?
hapana, nipe muda kidogo.
Naomba uniambie ni siku gani ya kuweza kunipa jibu langu ili nielewe kabisa.
Naomba unipe walau siku mbili tu ili niweze kukupa jibu lako sahihi.
Sawa.
Mwanangu, leo kwenye ngoma hukukaa kabisa.
Ndiyo mama, sikuwa na raha kabisa.
Kwa nini? Kuna nini tena?
Mama, kuna kijana anataka kunioa, ila sasa sijui hata cha kuamua.
Ni nani huyo?
Ni yule Petro.
Ni kijana mzuri, ila sasa itabidi umwambie ukweli.
Hapo ndo penye ugumu.
Mwanangu, ukweli umweka mtu huru.
Sawa mama.
Siku nitakayo kuja kuitambulisha kwenu, mamako si atanibalasa?
Hapana mama, muelewa mbona.
Yeah. Afadhali, maana nilikuwa nawaza sana kuhusu hilo.
Usijali.
Kaundime, nakupenda sana mpenzi wangu, na natamani uje kuwa mke wangu.
Nakupenda pia Petro wangu. Una kondomu?
Kondomu ya nini sasa mpenzi?
Kujikinga.
Kujikinga? Kujikinga na nini?
Mimba.
Oh. Kwa hilo usijali mpenzi wangu, najua ni namna gani ya kufanya ili mradi usipate.
Kaundime.
Naye bwana huyu.
Petro.
Aha. Vipi?
Kaundime mama yake. Nenda sasa hivi.
Poa, nimekuelewa.
Maukuni mwanangu, leo nimesikiliza kipindi kizuri sana kwenye redio kinahusiana na masuala ya afya. Vijana wengi sasa hivi mmekuwa mnajisahau sana. Kuna magonjwa mengi ya kuambukiza kama ukimwi na magonjwa ya ngono. Muwe makini mwanangu, hali ni mbaya. Mmekaa mnajikinga na mimba tu, mnaogopa mimba, mnasahau kuna magonjwa mengine ya kuambukiza kama ukimwi. Uwe makini mwanangu, sitaki kuuguza mgonjwa, sawa?
Sawa mama, nimekuelewa.
Alafu pia kwenye kituo chetu cha afya pale, hapo kwenye zahanati yetu hapo, kuna vijana maalum ambao wamepewa mafunzo kwa ajili ya kutoa ushauri kwa vijana wenzao kuhusu namna ya maisha ya kijana, jinsi ya kujikinga na magonjwa na mimba zisizotarajiwa. Ufike pale mwanangu, uende ukapate elimu, sawa?
Sawa mama, nimekuelewa, nitaenda.
Haya.
Mama Maukuni, mimi natoka mke wangu.
Abe mume wangu. Ah, ndo unatoka?
Eh.
Haya mume wangu.
Kuna lingine?
Ah, usisahau tu kutuletea dagaa baadaye.
Mbona hutaki hata kunisifia mke wangu?
Umependeza mume wangu.
Nimependeza.
Eh.
Ah, asante mke wangu, baadaye.
Kaweke hizi nguo ndani mwanangu.
Mai hajakauka vizuri.
Leta nitairudisha kwenye kamba.
Ai.
Sasa kama tumepanga kuoana mpenzi wangu, kuna maana gani kutumia kinga? Au wewe uniamini mimi?
Hapana Petro, sio hivyo. Je, wewe unaniamini mimi?
Nakuamini sana, tena sana sana, kwa sababu kabla ya yote nilishapeleleza mapema tu nikagundua wewe si mwanamke wa kuzurura ovyo kama wale wengine. Kwa hivyo na uhakika kabisa na wewe.
Petro, naomba unisikize vizuri na ukiweke akilini kile nitakachokuambia.
Nakusikiliza.
Mimi nimezaliwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Wazazi wangu wote waliathirika. Baba yangu alifariki kwa sababu hiyo. Mimi na mama yangu tunafuata masharti na ndio maana tunaishi vizuri. Na hakuna hata anayejua kama tumeathirika. Na ndio sababu ya kukuambia unipe muda. Lengo langu halikuwa naye nikuambukize kwa sababu nakupenda.
Oh. Naomba uondoke kama ni hivyo. Sitoweza tena kuendelea kuwa na wewe, kwa sababu lengo langu lilikuwa ni kufunga ndoa na si kufanya mapenzi tu. Kwa hivyo naomba uondoke.
Petro,
Naomba uondoke, nimekwambia. Toka wewe.
Muuaji mkubwa wewe.
Kaundime, mbona uso uko hivyo?
Nimemweleza Petro kweli. Ameniambia sikunioa kama nimeathirika.
Ni kweli mwanangu, hakuna mtu anayekubali kuoa mwanamke aliyeathirika. Labda uolewe na mwathirika mwenzio.
Mama, wewe na baba mmesababisha yote haya. Nani aliambia nipate ukimwi mniambukize na mimi? Bora msingenizaa tu.
Mwanangu.
Ona sasa mnanikosesha mpaka mtu wa kunioa. Ah.
Petro, mbona kama hauko sawa? Kuna nini?
Hamna, niko sawa.
Unajua Petro, sijakuzoea kwenye hali kama hiyo Petro. Petro ni mtu ambaye ninamjua mimi kwa sababu Petro ni ndugu yangu. Petro ni mtu ambaye mcheshi, anafurahi muda wote. Sasa vipi leo unakuta kwenye hali kama hiyo? Petro na matatizo.
Hamna, niko poa. Leta maneno.
Maneno yanatoka wapi hapa Petro? Ikiwa ndugu yangu hauko sawa. Mimi napataje furaha? Maneno yanatoka wapi Petro? Petro, siku zote mfuga ugonjwa kifo mumbua. Petro, niambie kweli, wewe una matatizo.
Si bora tangia kuwa hivyo rafiki yangu. Nimejiingiza sehemu sio kabisa yani.
Petro, mbona zunguka zunguka? Niambie ukweli, kuna tatizo gani Petro? Mimi ndugu yako. Yaani hiki kijiji chote tunachokiona hakuna mtu ambaye wa muhimu kwako kama mimi. Hebu niambie ukweli Petro.
Unaweza usiamini hayo nitakayokuambia, lakini ndio iko hivyo. Tembo kaliwa na sisimizi.
Mbona kama unani overlap, yaani unanipa ukakasi. Sisimizi analiwaje na tembo?
Kaundime ameathirika na virusi vya ukimwi.
Wewe Petro wewe. Hey, Petro. Petro matatizo wewe. Petro naanza kuchanganyikiwa. Yaani mwanamke mrembo kama yule, mwanamke amekaa ameumbika. Unaniambiaje na ukimwi? Wewe una matatizo. Tena naona kabisa nyuzi joto inaanza kupanda kwenye mwili wako. Inabidi ukapime. Hauwezi kuwa sawa. Wewe huwezi kuwa sawa kabisa.
Ndio hivyo.
Kaundime kasirika. Anasirika vipi mtoto mzuri kama yule mrembo? Unasema mtoto mrembo vile kwenye kijiji hichi chote wanaume wote wanamgombania yeye. Unasemaje na ukimwi? Wewe una matatizo wewe.
Hauko sawa. Una matatizo. Petro, unaanza kudata. Huwezi kuwa sawa. Hauwezi kuwa sawa. Wewe huwezi kuwa sawa kabisa. Ah.
Azizi.
Eh.
Azizi. Soka kunsusa huko mwenzio, unansusaje?
Wewe. Mimi nipo.
Unansusa sana Azizi.
Ah.
Basi leo uje tupige story, nimemisi vituko vyako mwenzio.
Yeah. Nani mimi? Ah. Wewe, wewe.
Kuzoea.
Mimi nipo.
Bwana, ushaanza.
Wewe.
Bwana, fanya leo uje bwana, nimekumisi.
Ah, kweli. Wewe. Maukuni.
Ndo mimi
Yaani Maukuni kwenye hiki kijiji, eh? Hakuna mwanamke mrembo kama wewe. Yaani najisikia furaha. Yaani yule Kaundime ni mwanamke ambaye karibu kama kafuvu, yaani akaeleweke eleweki. Embu tuache hayo. We Kaundime unamuonaje unaje? Unajua mimi kila ninavyomuona kadi siku zinavyokwenda, yani anakosa nuru eh?
namuona mtu kama ninavyokuona wewe. Kama ninavyokuona ndo ninavyomuona hivyo hivyo. Una lingine?
Alafu Maukuni, eh? Yaani Maukuni unajionaje wewe?
We, ishi hapo hapo. Yeye namuona mtu kama ninavyokuona wewe. Hivyo hivyo. Yaani unatoka hapo unanisimamisha mimi. Mwanaume wewe ni mbea, kijiji kizima tunakujua kama wewe ni mbea.
Eh.
Unashinda kukaa kunyoa midevu yako. Midevu ya kusimama Tanzania blashi la memo liloishi. Mwanaume chefu wewe.
We Maukuni.
Ndio mimi.
Maukuni, wewe unajiona nani wewe katika hiki kijiji? Eh?
Mtu.
Wewe mwanamke mbona ueleweke eleweki? Eh? Wenzako wanja anapaka hapa, wewe unapaka huku.
Wewe unaeleweka unani?
Eh?
Tumbo lako kama barataka hilo.
Handsome boy.
Ha, thubutu.
Yaani nikipita kila sehemu katika kijiji wanawake akiniona Azizi.
Kwa sura hiyo.
Ah.
We vipi? Mwanaume chefu. Sura imekupa huko Tanzania nguo ya rangi iliyotiwa jiki.
Wewe.
Kwa kipi wewe ulicho nacho?
Wewe nikwambie kitu.
Hapana.
Kuna wanawake wazuri kwenye hiki kijiji eh? Wewe una uzuri gani? Eh?
Na kuna wanaume wazuri kwenye hiki kijiji sio wewe. Nywele kama mpunga kisele.
Kuna wanawake wenye urembo wao, sio wewe mkuki.
Kuna mwanamke anakupenda mtu kama wewe.
Kwendra.
Wewe unanitisha mimi kwa kipi labda? Kwa hizo nyama zako, huo mwili, hizo nyama hata kwenye sambusa zipo.
Handsome boy, handsome boy. Una uzuri wewe, una uzuri wowote wewe.
Wewe mwenyewe unataka kunitisha mimi. Na ndio maana domo lako hilo, domo limekukaa hivi.
Oh, oh, hilo.
Domo limekutepweta kama nguo ya ndani iloisha.
Una uzuri kwendra.
Kwa ajili ya umbea, mtizame.
Kwendra huko.
Mwanaume chefu wewe. Unitisha kwenda huko.
Mkuki wewe.
Domo limekulegea, umbea mwanaume mzima chefu.
Huyo. Kwendra, kwendra.
Mtizame. Waovyo wewe. Wewe umechie.
Kwendra, kwendra.
Geza ulole mama, geza ulole mama, geza ulole mama. Geza ulole mama, we, geza ulole mama, we, geza ulole mama, twende. Geza ulole mama, geza ulole mama, twende. Biashara ya njugu na korosho sasa haitufai.
Shikamoo mama.
Geza maraba dada, ujambo?
Jambo.
Za huko nyumbani wazima?
Nzuri. Wote wazima.
Karibu.
Asante. Kaundime za leo.
Safi, habari yako?
Nzuri. Vipi kisimani?
Ah, hata siendi, maji yako ndani.
Ila shoga yangu wewe ni mvivu. Kila siku huishi visingizio. Haya, acha mimi niende zangu.
Kaundime, nyenyuka bwana, umpe mwenzio kampani.
Sawa mama.
Bora hata mama wa kusema.
Geza ulole mama, geza ulole mama, biashara ya njugu na korosho sasa haitufai. Geza ulole mama we, geza ulole mama.
Eh bwana, unajua hata nilikuwa sifahamu kuwa kwamba unaweza ukaishi na mtu mwenye virusi vya ukimwi.
Hata mimi nashangaa sana, mpaka naona kama anatudanganya.
Sio uongo. Ishu ni kweli, siku hizi unaweza ukaishi na mtu mwenye virusi vya ukimwi, na kama mkifuata masharti hata watoto mnaweza mkazaa.
Watu saizi hawatauogopa huo ugonjwa.
Hutaki kuogopa, ni kujilinda tu. Ni vyema tumejua kuwa unaweza kuwa na mume au mke mwenye virusi na mkaishi vizuri tu.
Kaundime toka nimfahamu, sio mtu mwenye tabia chafu. Kaundime ni mwaminifu, na ndio maana ameweza kunieleza hali yake ya kiafya. Lakini naweza nikapata mwingine ambaye hata hana maambukizi, lakini akawa si mwaminifu, na mwisho akaja kuniambukiza bila kujua. Nimefanya vibaya sana, nimemuumiza mtu aliyekuwa akinitegemea. Ila kama walivyosema wale vijana ni sahihi, basi sina budi kuwa na Kaundime wangu.
Mimi nampenda mwanao na ninahitaji kumuoa.
Petro, hivi ni wewe au naota?
Ni mimi Kaundime. Nakupenda sana na ninaomba unisamehe kwa yote nilokufanyia kule nyumbani. Nimepata elimu kutoka kwa wataalamu wa afya, nikajua kuwa mtu yeyote mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi hapaswi kunyanyapaliwa, na pia naweza kuishi na mtu mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi na nisipate maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kimsingi ni kufuata vigezo na masharti. Nakupenda sana
Mwanangu,
mama.
mimi sina kipingamizi kama umeridhika na hali alionayo. Cha msingi mimi ni kuwatakia ni baraka. Nawaombea kwa Mungu.
Asante sana mama.
Nashukuru mwanangu. Mungu awabariki na muishi maisha mema.
Asante sana mama yangu.
Nakupongeza sana kwa kuamua kuishi na mtu ambaye ana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hongera sana.
Asante sana.
Kuna mambo ya kuzingatia tu wakati mnaendelea na maisha yenu ya kawaida. Kwanza, kitu cha kwanza kabisa, wewe inabidi uwe mlinzi wa mwenzi wako katika kumkumbusha kutumia dawa kwa usahihi na kwa muda uliopangwa. Sawa eh?
Sawa sawa.
Na kitu cha pili, inabidi uzingatie sana swala la lishe. Utumie vyakula vyenye virutubisho ambavyo vitakwenda kuimarisha kinga ya mwili wako. Sawa? Ehe. Lakini jambo lingine la msingi sana, katika kipindi ambacho mtakuwa hamjaamua kupata mtoto, inabidi utumie kondomu kwa usahihi. Lakini mtakapoamua kupata mtoto, inabidi mrudi hospitali ili tuweze kupima kiwango chake cha maambukizi kabla ya kubeba ujauzito. Sawa?
Sawa sawa, nimekuelewa. Asante sana dokta. Sasa dokta, kuna jambo nahitaji kujua. Kama tumepanga kupata mtoto, ina maana kwamba hatutotumia kinga. Oho. Sasa kama hatutotumia kinga, itawezaje kunizuia kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi?
Aha, okay. Vizuri sana. Tutakapopima na kugundua kwamba kiwango chake cha maambukizi kiko chini, ina maana kwamba hatakuwa na uwezo wa kukuambukiza kiurahisi. Na ndio maana nikasema kwamba kabla ya kuamua kupata mtoto, inabidi mrudi tena hospitali tupime kiwango chake cha maambukizi.
Basi sawa, nimekuelewa vizuri dokta.
Naam. Na jambo lingine la mwisho la msingi sana, katika baada ya kupima sasa, mkigundua kwamba kiwango chake cha maambukizi kiko chini na mkawa mna ruhusa sasa ya kuweza kutafuta mtoto, Inabidi wakati wa kufanya tendo uhakikishe unamwandaa mke wako vizuri, ili kuweza kuepusha ule mchubuko ambao unaweza ukasababisha maambukizi. Sawa?
Sawa sawa, nimekuelewa vizuri dokta.
Naam, naam. Basi mimi sina la ziada, niwatakia tu bahati njema na Mwenyezi Mungu awatangulie na imani mtaishi vizuri.
Amin.
Sawa. Haya, sawa. Haya, karibuni sana.
Aya, sawa.